Utawala wa kijeshi wa nchini Guinea umeivunja serikali yake iliyonyakua madaraka Septemba mwaka 2021 kwa kuipindua serikali iliyokuwa madarakani, na mpaka sasa hakuna sababu zilizowekwa wazi za kuvunjwa kwa serikali hiyo ya kijeshi.
Tangazo hilo la kuvunjwa kwa serikali limetolewa kupitia agizo la rais lililosomwa kwenye televisheni ya taifa na katibu mkuu wa ofisi ya rais Brigedia Jenerali Amara Kamara, hatua ambayo imeibua maswali na mijadala ndani na nje ya nchi hiyo. Brigedia Kamara hakuweka wazi sababu ya kuvunjwa kwa serikali hiyo ya kijeshi, lakini pia hakueleza ni lini serikali mpya itaundwa na kutangazwa ili kuondoa maswali wanayojiuliza wananchi wa Guinea ambao hawajui hatima yao kama watabaki ndani ya serikali ya kijeshi ama ile ya kiraia. Mawaziri katika serikali iliyovunjwa wameamriwa kusalimisha pasi zao za kusafiria na magari ya serikali, huku akaunti zao za benki zikifungwa, wakati huu vyombo vya usalama vikiagizwa kuifunga mipaka yote ya nchi hiyo mpaka pale ambapo wizara zitakuwa zimekabidhiwa rasmi kwa jeshi. Maafisa wa ngazi za chini watasimamia wizara za serikali kwa muda hadi serikali mpya itakapoundwa, ambapo serikali iliyovunjwa ilikuwa ikiongozwa na Bernard Goumou ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu na kiongozi wa mapinduzi Kanali Mamadou Doumbouya. Septemba mwaka 2021, Kanali Doumbouya aliongoza vikosi vya jeshi la Guinea kumpindua rais mteule Alpha Conde baada ya maandamano mfululizo kupinga Conde kuongoza muhula wa tatu wa uraisi. Guinea na nchi nyingine kadhaa za Afrika Magharibi na Kati zimekumbwa na mapinduzi katika miaka ya hivi karibuni, ambapo nchi nyingine ni pamoja na Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon. Mapinduzi hayo yamekuwa yakilaaniwa vikali na muungano wa kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS pamoja na Umoja wa Afrika AU na Umoja wa Mataifa UN. Guinea inatarajiwa kufanya uchaguzi ili kurejesha utawala wa kidemokrasia katika kipindi cha miezi 10, wakati kipindi cha mpito cha miezi 24 kilichowekwa na ECOWAS kitakapokamilika. Victor Robert Wile, Azam News.